Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka.
Moja kati ya mchezo ambao ulikuwa umeteka hisia za mashabiki wa soka nchini ni mchezo uliowakutanisha watani wa jadi, yani Kariakoo Derby, Simba na Yanga, ambapo mchezo huo tumeshuhudia siku ya leo umeweza kupajika katika uwanja wa Benjamin Mkapa, na tumeshuhudia siku ya leo kikosi cha Yanga na Simba wameweza kutoshana nguvu baada ya kutoa sare ya goli 1-1. Ifahamike katika mchezo huo siku tu ya leo tumeshuhudia matukio tofauti tofauti, hususan watu wengi wakimlaumu mwamuzi wa kati ambaye alikuwa akiuchezesha mchezo wa Simba na Yanga, na tumeona siku ya leo aliweza kuwazawadia Yanga penalty, ambapo tuliona mchezaji anayefahamika kwa jina la Tuisila Kisinda aliweza kusukumwa na mchezaji anayefahamika kwa jina la Joash Onyango, lakini watu wengi wakisema kwamba Tuisila Kisinda alisukumwa nje ya box na mwamuzi akaamuru iwe penalty, na tukashuhudia siku ya leo mchezaji Luis Jose Miquissone aliweza kuchezewa rafu za hapa na pale, lakini mwamuzi aliweza kupeta. Lakini kwa upande mwingine tukaona kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kikafanikiwa kusawazisha goli, ambapo tuliona katika dakika 86 Joash Onyango aliweza kumalizia kichwa safi kwa kona safi iliyopigwa na mchezaji anayofahamika kwa jina la Luis Jose Miquissone. Lakini kwa upande wengi wa wadau wa soka nchini wameweza kumlaumu mwamuzi wa kati ambaye alikuwa akiuchezesha mchezo huo. Sasa unavyoambiwa kupitia ukurasa wa Instagram wa Haji Manara ameweza kutoa malalamiko yake naye kuhusiana na mwamuzi jinsi alivyochezesha mchezo wa Simba na Yanga. Unavyoambiwa, cha kwanza ameweza kuposti matokeo na kushukuru na kusema kwamba alhamdulillah, mechi nzuri, bahati mwamuzi wa kati anaamua matokeo yake. Hongereni wachezaji wetu, pamoja na huo utata mmepigania jezi ya Simba Sports Club. Hayo ni maneno ya Haji Manara akifunguka kuhusiana na timu ya soka ya Simba baada ya kupigania kutoa sare na kikosi cha Yanga, ambapo tulishuhudia Yanga waliweza kujipatia bao lao dakika ya 31 kwa mkwaju wa penalti uliopigwa na Michael Sarpong kabla ya Joash Onyango kuchomoa dakika ya 86. Lakini kwa upande mwingine watu wengi wameweza kumlaumu sana mwamuzi wa kati ambaye alikuwa akiuchezesha mchezo huo. Kama ulikuwa nasi sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unamwongelea vipi mwamuzi huyo aliyekuwa akiuchezesha mchezo wa Simba na Yanga. Lakini kwa upande mwingine tunaona kwa sasa kikosi cha Yanga kipo nafasi ya pili katika ligi kuu Tanzania bara kikiwa kimewazidi Simba alama 4, na kwa upande mwingine tunaona Yanga wamecheza michezo 10 na wameweza kudraw michezo mitatu na kushinda michezo 7, huku Simba wakiwa wamecheza michezo 10 na wameweza kushinda michezo 6, wamedraw michezo miwili na kufungwa michezo miwili. Ndio maana wako nafasi ya tatu, huku vinara Yanga wakikamata nafasi ya pili mbele ya Azam FC, huku Yanga wao wakikamata nafasi ya kwanza mbele ya Azam FC, ambapo Azam wao ndio wanaongoza ligi kwa sasa. Tunaona Azam wao wamecheza michezo na wameweza kufungwa michezo mmoja na kudraw mchezo mmoja, kwa hiyo wao wamevuna alama nyingi kuliko Yanga. Lakini kwa upande mwingine siku ya leo habari tuliokuletea ni kuhusiana na malalamiko ambayo Haji Manara ameweza kufunguka kuhusiana na mwamuzi wa kati aliyechezesha mechi ya Simba na Yanga. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako, je, wewe unaongelea vipi sakata hili? Asante kwa kuwa nasi, bye bye.